Hey, karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri, simulizi ya Nakukumbuka Janet. Hii ikiwa ni sehemu yake ya nne. Joel alikuwa yupo kitandani anawaza kuhusu nini afanye. Kwa hakika mambo yalimuia magumu. Alikuwa anawaza, lakini hakuna chochote ambacho kilikuwa kinakuja kichwani mwake. Mawazo yalisokotana. Alijipiga moyo konde, akapanga mipango katika serikali ya kichwa chake kuyakabili matatizo hayo yanayoumiza. Chaguo pekee la moyo wake alikuwa ni mwanamke mmoja tu aitwaye Janet. Joel alimwelewa zaidi Janet kuliko wengine wenye tamaa ya ngono. Kwa hakika alipanga kuwapiga chini wanawake hao waliotaka kuharibu historia yake ya maisha. Hatua ya kwanza aliyoweza kuichukua kuyakabili matatizo hayo ni kutafuta suluhu kati yake na mpenzi wake anayempenda sana, Bibi Janet Kigosi, mrembo wa dunia anayetesa maisha yake kwa siri. Joel amekufa ameoza juu ya Janet. Kwa hakika afurukuti amezama mazima kichwa na miguu yake. Usiku kucha alijitahidi kuomba msamaha, omba sana msamaha. Mwisho wa siku Janet alikubali kumsamehe kipenzi chake. SMS za mapenzi zikatamatisha ugomvi wao. Maisha yalizidi kusonga kwa kasi ya hali ya juu. Janet na Joel walipendana na penzi lao lilikuwa la moto kweli. Chuki ilianza. Watu walikuwa wanajidunisha bara. Mpishi wa chakula Bibi Eliza anaunguza chakula makusudi, huku akili ya mauaji ikimtawala, akitamani hata amtoe roho Janet. Hasira zilikuwa zikimpanda akiwaona wawili hao wameambatana, roho inamkereketa mno. Basi alikuwa anatamani hata aokote jiwe ampasue ubongo Janet, lakini alikuwa anashindwa. Unafikiri Joel na Janet walikuwa wanajali? Basi ndio kwanza wanazidi kupendana, mapenzi yamenoga hatari. Janet ameshatambulishwa kwa mama Joel, kila wakati wanaongea kwenye simu. Mama kashalikubali penzi, utawataka sasa, hawana cha kusubiri. Kilio cha mama siku zote wakizungumza naye kupitia simu kilikuwa ni kumtembelea kijijini anakoishi. Kwa sasa mama Joel anaishi katika mazingira mazuri, sio yale ya awali. Maisha ya kuishi kwenye vibanda vya nyasi alishasahau. Sasa yuko katika nyumba safi yenye hadhi ya kisasa. Joel alifanya yote hayo kupitia mshahara aliyokuwa akiupata kupitia kazi aliyokuwa akifanya. Basi kutokana na hamu ya mama kuonana na mwanaye Joel, huku akiwa na hamasiko kubwa kukutana na mkwe wake mtarajiwa anayempa nafasi ya kuwa na furaha. Muda wote wanazungumza na kufurahia. Janet alikuwa ni mchangamfu mno kiasi cha kuteka moyo wa mtoto na mama yake. Safari ya kijijini iliwadia. Joel na Janet walitoka kwa siri bila yeyote kujua wanaenda sehemu gani. Nyumba nzima iliamini kuwa ni mizunguko ya kawaida tu ya siku ya kutembea hapa na pale. Gari yenye hadhi ya kifahari mbele ya nyumba ya mama Joel. Ndani ya gari walishuka wapendanao wanaopendana kweli kweli. Mama kwa mwendo wa haraka alikuja kumlaki mwanaye, haikutosha kuwa tamati ya furaha yake. Alisambaza upendo hadi kwa mkwe mtarajiwa, kumpa radha halisi ya upendo. Kijiji kizima kilisimama, majirani wote macho yaliwatoka, wasiamini mafanikio hayo yanaweza kutokea kwa hawa mafukara waliokuwa wakishindia mihogo. Kila mmoja alikuwa akizungumza lake, hadithi za uchawi zinaendelea kutawala majadiliano hayo. Joel na Janet walikuja na zawadi nyingi sana, hasa nguo pamoja na vitu vya nyumbani kama vile mchele, unga pamoja na viungo mbalimbali. Kwa hakika ilikuwa ni maajabu, kijana huyu mwenye umri mdogo lakini ana akili nyingi kuliko walivyokuwa wanafikiria. Wanakijiji wivu uliwatawala, hawana cha kufanya.
Wao akilini mwao walitamani kusikia hadithi mbaya tu kuhusu familia hiyo, lakini wameumbuka, hawana namna zaidi ya kukubali kilichotokea. Mama Joel alikuwa na furaha kubwa sana kiasi ambacho muda wote alikuwa alijikuta anacheka kwa furaha. Waliongea mengi, ushauri, utani uliendelea kutawala nyumbani hapo. Basi matembezi yaliisha, Joel na Janet walirejea mjini kuendesha maisha yao. Safari ya kurejea mjini iliwadia, wakarudi salama bila mtu yeyote kutambua chochote kilichoendelea. Eliza alipoona anaikosa nafasi kwa Joel, aliamua kwenda kwa mlinzi amalize haja zake. Mlinzi hakuwa na baya, alikubali kuipata raha ya Cheusi Mangala aliyenenepeana na pesa za tajiri Kigosi. Mambo yakawa mambo. Baada ya muda, zao la mapenzi lilitambulika. Eliza alipata ujauzito. Kutokana na chuki zilizo ndani ya moyo wake, aliamua kumsingizia Joel kuwa mmiliki wa ujauzito huo. Mabadiliko ya mwili yalianza, vimatemate vilitawala, machaguzi ya chakula yalipamba moto, matapishi ya mara kwa mara, homa nazo hazikutaka kumwacha salama Eliza. Mama mjengo aligundua hili, ndipo alipohitaji kuhoji. Hakutaka kukurupuka, bali alifanya uchunguzi kuthibitisha kwa vipimo. Hapo ndipo alipobaini ujauzito uliojificha ndani ya tumbo la Eliza. Mahojiano ya siri yalianza kujua ni nani mwenye ujauzito huo. Eliza bila kusita akamtaja Joel ndiye mmiliki. Hapo ndipo alipoziamsha hisia kali kutoka kwa Winnie. Wivu wa mapenzi ulimtawala Winnie. Chuki ilizidi kutanda kichwani mwake. Eliza alimweleza mengi sana mwajili wake. Eliza alimwambia kuwa hakukusudia kupata ujauzito huo, ila alilazimishwa na Joel, huku akisema ya kwamba alikuwa anamtishia kumua, hivyo alimbaka. Winnie alikasirika mno. Sasa mawazo yalimwamuru kulifikisha jambo kwa mumewe. Mume hakutaka kuamini. Winnie anamthibitishia kwa vitendo, anampa majibu ya vipimo. Licha ya hivyo, Winnie anaenda mbali zaidi, anamweleza Kigosi mahusiano ya Joel na dada yake. Sukari inampanda Mr. Kigosi, anataka kuthibitisha kwa macho. Winnie akampa mipango ya kuwakamata wapendanao hao ugoni, akamwonyesha kila nyendo zao ila kuhakikisha wanawaweka kwenye 18. Mr. Kigosi alikasirika sana kuona mahusiano ya mdogo wake na mfanyakazi. Alimkataza mara kadhaa Janet, lakini mdogo wake hakutaka kusikia. Ndiyo kwanza alikuwa amelewa kwenye mahusiano. Alivyozidi kumlazimisha Janet alitaka kujiua. Alizamilia kabisa, akampa vitisho kaka yake kuwa akiendelea kumfuatilia uhusiano wake atajiua. Yeye anampenda sana Joel, hawezi kumwacha. Kaka yake alimsihi sana awaze kuhusu kampuni. Pia lengo la kaka yake aolewe na David, mtoto wa kigogo mkubwa hapo mjini, lakini Janet aliendelea kukataa uamuzi wa kaka yake. Mr. Kigosi chuki ilimpanda, akaona dhahiri shahir Joel ni mharibifu katika nyumba yake, akapanga kumfukuza. Mpango ulikuwa rahisi tu. Maneno yake na fikra zake za kumtimua Joel nyumbani zilinaswa vyema na Winnie. Winnie hakutaka kusubiri, alihakikisha lengo linatimia. Basi Winnie alianza kutengeneza mipango kuhakikisha anafanikisha swala hilo. Alishaona wazi hawezi tena kulipata penzi la Joel, kilichobaki pekee ni kuyatelekeza maisha yake. Basi Winnie aliweka mambo yake sawa. Siku moja majira mchana, watu wakiwa sebuleni wanatazama television, Winnie alipiga tukio. Wakati huo Joel alikuwa yuko chumbani kwake amejipumzisha. Kuhusu ujauzito hakuwahi kufahamu, ilikuwa siri kati ya mume na mke. Walihitaji wambananishe katika sehemu ngumu ili wamfukuze.
Kwa hakika walichoka matatizo yake. Winnie alikuja na kanga moja tu aise. Hana haya huyu mama. Alipofika hakutaka kusubiri, alimlukia Joel pale kitandani, kanga yote kule. Acha aanze kupiga kelele kwa Joel anataka kumbaka. Mr. Kigosi aliwahi hapo ndani. Tukio hilo lilimpa jazba za hatari. Dakika hiyo hiyo alifanya maamuzi, akamwamuru Joel akusanye kila kitu chake aondoke ndani ya nyumba hiyo. Joel, umefikia hatua hiyo? Unataka kuionja hadi ladha ya mke wangu? Ndugu wangu bado hakutoshi, akulizishe. Eliza naye vipi? Huruma yangu imeniponza. Unataka kuijaribu familia yangu? Lengo lako nizalilike, wewe ndio ulizike. Umenichafua vya kutosha. Ona, umempa mimba mtoto wa watu. Tutasema nini kwa wazazi wake? Wametukabidhi mtoto wao akiwa ni mzuri, hana dosari hata kidogo. Leo tumrudishe kwao akiwa kavimba tumbo, ana kichanga tumboni cha baba asiye na mbele wala nyuma, anayefadhiliwa na watu wasiomjua. Sina cha kuongeza, naomba ukusanye kila kilichokuwa chako Joel, vingine vyote uviache hapa. Kila kitu nilichokununulia naomba ukiache hapa. Kusanya kile ulichokuja nacho tu. We ni shetani, tena shetani mwenye mguu mmoja. Naomba uondoke Joel, chukua kila kitu kilichokuwa chako kabla sijafanya maamuzi mengine magumu. Joel aliomba angalau dakika moja ajitetee, lakini hakupewa hiyo fursa. Winnie alikuwa akijiliza kinafiki. Joel alivaa zile nguo zake alizokuja nazo siku ya kwanza. Ule uzuri na ufahari ukapotea, akawa anatoka nje kuianza safari mpya ya maisha. Eliza alifurahi mno moyoni mwake. Joel alimtazama kwa hasira. Wakati hayo yanaendelea, Janet hakuwepo. Alienda kazini katika kampuni anayofanya kazi. Kabla Joel hajatoka nje zaidi, Janet aliwasili. Mshtuko wa ghafla ulimpata baada ya kumwona kipenzi chake amerudi katika hali ya awali ya umaskini. Alitoka kwenye gari haraka kuja kumkumbatia. Kaka yake akatokea akamfata, akawaachanisha wapendanao. Ugomvi mzito uliibuka. Janet alimhitaji sana Joel abaki, lakini hakuna namna. Joel taratibu alianza kuambaambaa huku Janet akimuita akimhitaji arudi tena kwenye maisha yake. Uhuzuni ilitawala mioyoni mwao. Joel alijikuta akigeuka akapandisha mkono mdomoni, alimwaga mpenzi wake kwa busu zito. Janet naye alitaka kumrudishia lakini ilishindikana. Kaka yake aliutua mkono, kifupi aliachanisha lile busu la upendo. Mr. Kigosi hakutaka nuksi hiyo iendelee nyumbani kwake. Janet, Janet, nakupenda. Mimi naenda, ila iko siku tutaonana kulikamilisha penzi letu. Sentensi hii fupi ilitosha kuagana. Joel alitoka nje ya geti kuanza safari mpya ya maisha yake. E bwana hii wanaita NAKUKUMBUKA JANETH. Tukutane katika sehemu ambayo inafuata.